Ebana, mambo vipi vipi vipi, it's your girl Maria and this is A Digital. And you know what guys, kama unatusikiliza kupitia 92.9 AFM Radio, thank you so much. And you know what, one of the artists from Tanzania ambaye anafanya mziki wake vizuri, lakini pia ni model, lakini pia ni mtu ambaye kiki zipo nyingi sana, lakini ni zile kiki ambazo zinakufanya unapata endorsements, mashavu kama hivyo, na kila kitu kinakuwa kinaenda sawa. And you know what guys, I'm talking about GIGI MONEY. So GIGI MONEY bana, this time amekuwa kwenye hali mbaya sana na anapitia wakati mgumu sana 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 since amepoteza ile Instagram account yake ambayo ndio ilikuwa ni kama kila kitu kwake, mpaka ikafika stage akasema mwili wake hauna thamani like kama account yake ile ya Instagram. Mwizi alimuibia simu bwana, I say sijui, I don't know una plan gani za hiyo account ya GIGI MONEY ama simu ya GIGI MONEY. Sasa GIGI MONEY bana ametuambia she's really not okay, na aliweza kusema hivi: watu kama mimi tunaumia ila hatuwezi kusema, kwani it's okay to not be okay, ila I need people to talk to. Akaweka kakopa ambacho kame break like heartbroken. I'm tried a lot have been happening kwa wakati mmoja, yani vitu vingi vimekuwa vikimtokea ama mambo mengi yametokea ambayo of course sio mazuri kwa wakati mmoja, yani ni ile hujamaliza kusolve hii kitu, kitu fulani hivi kinatokea. Lakini pia akaandika hivi, no friend to talk to, no family support, my heart broken, yeah, no shoulder to cry. Maumivu yangu yamenifanya nachoka, wakati mwingine nimejiahidi kupambana, nimejiahidi kuyashinda, na kila nikimuita Mungu kwenye ili simuoni. Mbona sijawahi kuiba cha mtu? Mostly nimekuwa mtu wa kutoa tu na kuwapa marafiki zangu faraja. Mbona wameondoka? Mbona najisikia mpweke? Nahitaji sana nguvu Mungu, I feel tired. I feel weak, God. I need strength for this. Aliandika hayo, lakini pia inaonyesha ni wakati mgumu sana ambao GIGI MONEY anapitia this time. Jamani guys, kama ni maombi, to be honestly, anahitaji kufanyika hapa. Lakini pia nilijaribu kupita kwenye Insta story yake kuangalia like what is happening. Akaandika, stay away from people who have benefited from you but act like you have never given anything. I say, huu ni kama vile msemo ambao mara nyingi unatumikaga na watu wengi. Kama unakumbuka pia Kajala naye aliwahi kushare msemo huu kupitia kwenye Insta story yake, na ndio the same quotation ambayo ametumia GIGI MONEY this time akiwa kwenye hali mbaya kabisa. The video inamuonyesha of course analia sana, machozi yanamtoka, lakini pia ni wakati mgumu ambao wanapitia. And you know what guys, please let me see you next time. It's your girl Maria and this is A Digital. Make sure kwamba una subscribe ili uwe wa kwanza kupata zile habari zote ambazo tunakuletea. See you next time. Bye bye.